Geshia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha au aliyetuwafikia kuwa katika jumla ya wale walioupata mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenye mwaka tulionao katika siku ya kwanza. Mbele ya safari Mwenyezi Mungu anajua, lakini twamshukuru kwa kuwa tumepambazukiwa leo na tuelekea kutwewa kwa jua tukiwa kwenye siku ya kwanza sahihi katika saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwenye ufunguzi wa muhadhara wetu kwenye siku yetu ya leo hii tutazungumza la kushikana. La kushikana ni haki, la kushikana ni haki, lakini kwa lisilokuwa la Mungu hatutaki. La kushikana ni haki, ni haki watu kushikana, lakini kwa jambo lisilokuwa la Mungu hatutaki. Kwa maana hatutaki kushikana kwa lisilokuwa la Mungu, wala hatutaki kushikana na watu wasiokuwa wa Mungu. Kwa hivyo kueleza kwamba mshikamano uko na ni haki na ndio unaotakiwa, lakini mshikamano lillahi wa billahi wa ala Allahi wa fillahi. Lisilokuwa mshikamano wa ndia hizo, twasema hatutaki mshikamano huo. Tayib, ili tuwajue haya lazima tufahamu mshikamano ni nini. Ni nini kushikamana? Hili la kushikamana hasa maana yake ni nini? Kwa sababu bila shaka kushikamana ndiyo sauti ya wengi. Sote twalitaka hilo na wote walitaka hilo, lakini isiwe kushikamana ni kutaka kushikamana, lakini ile misingi yenyewe ya kushikamana yaonyesha picha ya kutofautiana. Tuelewane vizuri, tusionyeshe picha ya kushikamana, tunataka kushikamana udhahiri, lakini lau tutapima maneno au tukapima matendo, maneno na matendo yakawa hayaleti sura ya kushikamana, kisha tuwe twalingania kushikamana. Kwanza tuende maana ya kushikamana nini, kisha picha tutaiona, kwa sababu nyimbo ya mshikamano huja katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikitoka Ramadhani hakuna sauti ya watu kutaka kufanyeje? Kushikamana. Kutaka kushikamana ni ulinganizi wa siku mbili, bado siku mbili watu kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa hapo itakuwa ndiko kishindo cha watu kutaka kusikizana na watu kutaka kushikamana. Ikisha kutoka hakuna masala hayo. Mshikamano hasa ni nini? Tutafsiri maana al-ulfati kwanza. Maana al-ulfati hii, al-ulfatu ismu min al-i'tilafi. Hili ni jina ulfa limetokamana na al-i'tilaf, wa huwa al-ittiamu. Al-i'tilaf ni kushikana, al-ittiamu ni kushikana, wal-ijtimau, ijtimai pia ni kusanyana, watu kuwa kitu kimoja. Sikia wanavyotafsiri wanavyoona. Al-ulfatu ittifaqul arai, ni kuwafikiana rai, rai zikafikiana, fil muawanati, katika kusaidiana, ala tadbiri almaashi, kwenda kupanga maisha. Sikia vizuri, Ittifaqul arai, kuwafikiana rai, kuwafikiana fikra, fikra zikaja kuwa moja kwenye lengo gani? Fil muawanati, katika kusaidiana, ala tadbiri almaashi, juu ya kupanga maisha. Sasa ina maana la kupanga maisha, watu wote huja kwenye fikra moja wakapeana msaada kwenye hilo. Al-Imamu Al-Auza'i anasema kataba ilayya Qatada, Qatada aliniandikia mimi. Al-Imamu Al-Auza'i asema Qatada aliniandikia mimi. Aliniandikia nini? Maneno haya, in yakuni dahru farraqa bainana, iwapo zama, dahar, dahar ni zama, iwapo zama zimetufarikanisha, iwapo wakati zama zimetufarikanisha, fa inna ulfata Allahi alladhi alafa baina almuslimina qaribun, yale mazoea na mshikamano ambao Mwenyezi Mungu amewashikanisha kati ya Waislamu na kuwazoesha kati ya Waislamu, qaribun, uko karibu. Hani maneno ya al-Imamu al-Auza'i akihadithia aliloandikiwa na Qatada, ikiwa zama zimetufarikanisha, basi yale mazoea ya Mungu alivyowazoesha watu na kuwashikanisha watu baina ya Waislamu, qaribun, basi ni karibu. Tafsiri tu ya neno linaloitwa nshikamano tu utakao, manake sisi twalingania nshikamano kwa misingi ya kufarikana, na nitawapa mifano ambayo iko wazi kabisa, iliyopitika, inaopitika, itakayopitika iwapo hatutageuza dira. Al-Imamu Al-Ghazali, sikia Imamu Al-Ghazali naye anavyosema, al-ulfatu, mshikamano, ulfa thamaratu husni al-khuluqi, ni matunda ya tabia njema. Mshikamano, uzoeano huwa ni matunda ya tabia njema. Kwa hivyo ina maana gani jamani hapa? Ina maana kutopatikana mshikamano, muungano, uzoeano ni kwa kuwa kitu kinachoitwa husnul khuluqi hamna. Watafarruqu, na farakano, kufarikana, thamaratu suil khuluqi, ni matunda ya tabia mbovu. Kushikamana ni matunda ya tabia njema, venye tabia nzuri ndio vashikanao. Kufarikana ni matunda ya tabia mbovu, kwa sababu venye tabia mbovu ndivyo havashikani. Fa husnul khuluqi, tabia njema, yujibu tahabbuba, huwajibisha la kupendana. Tabia zikiwa nzuri huwajibisha kupendana. Tabia ikiwa si nzuri, kupendana kwa kosekana. Tabia ikiwa mzuri, yujibu taalufa, huwajibisha watu kushikana. Tabia ikiwa mbovu, watu hawashikani. Tabia ikiwa mzuri, yujibu tawafuqa, huwajibisha kuwafikiana, watu wakawa na muwafaka mmoja. Tabia ikiwa mbovu, watu hawafikiani. Wasuul khuluqi, na tabia mbovu, yuthmiru tabaghudha, huleta matunda ya bughdha. Vachu vabughudhia nao vachu venye tabia mbovu, mafomu, na vachu vatukia nao vachu venye tabia mbovu. Watahasuda, suul khuluq, tabia mbovu huwajibisha uhasidi. Angalia wachu ikiwa tabia zao mbovu huwa mahasidi, kila mtu musudu mwenzake. Na ukiona pahala hapaendelei, ukiona pahala hapaendelei, hata kwa makarai mengi barabarani, wajua watu wa mahasidi.
Mafumu, ukiona watu hawaendelei, hata huoni biashara ndogo ndogo nyingi nyingi ile watu kuterema terema, jua tu kwamba kwa watu hao ni mahasi kwa mujibu wa maandiko. Watanakura suul khuluqi, tabia mbovu huwajibisha tanakur. Tanakur ni watu kutengana, watu kukachana, watu kutukiana. Tulipate neno la mshikamano ambao nyimbo ya pwani ya Waislamu, mshikamano hasa ni nini? Al-Abshahi asema hivi: at-taalufu, kushikana, sababu alquwwati, ni sababu ya nguvu. Walquwwatu, na nguvu, sababu taqwa, ni sababu ya uchamungu. Si miguvu ya kupiga mawe, miguvu ya misingi ya uchamungu. Angalia, mchamungu huwa na nguvu sana. Uchamungu wake hudhihiri pahala popote kwenye msimamo wake wa sawa na haki na uadilifu. Asokuwa mcha Mungu hawezi hata kujitetea, kwa sababu hakuna kitu kinachoitwa uchamungu kwenye moyo wake. Lakini mcha Mungu hakubali kuonewa. Mcha Mungu haki yake haiendi ovyo mpaka upepo uwe mkali sana. Hapa nimeshindwa, lakini sio kwa kuwa nimeiacha, ni haki yangu, sifai kuitetea. Ucha Mungu ndio unaofanya kazi. Walquwwatu sababu taqwa, wattaqwa, sikia ulama wetu, na ucha Mungu hisnun mani'un, ni ngome ya kuzuia. Ucha Mungu ni ngome ya kuzuia. Wa ruknun shadidun, na ni nguzo ngumu sana. Bihi yumna'u dhaimu, kupitia kwa ucha Mungu waweza kuzuilika dhuluma. Ucha Mungu ni ngome ya kuzuia na ni nguzo ngumu sana ambao huzuia dhuluma. Angalia, mcha Mungu mwenye takwa si rahisi kudhulumika, si rahisi kudhulumika. Kwa nini? Kwa sababu ucha Mungu wake umembainishia kwamba kuwa hiki ni haki hii ni haki yake. Asokuwa mcha Mungu hii aweza kuidai yake na si yake. Mafahamu? Sasa mcha Mungu siku zote pahala popote aweza kusimama kuitetea haki yake. Watunalu raghaibu, na kwa ucha Mungu matilaba hupatikana. Matilaba yako, matakwa yako huyakosi ikiwa ni mcha Mungu. Na ukiyakosa si kwa sababu ya unyonge wala udhaifu, ni kwa sababu ya Mungu akufanyia mtihani kwenye ucha Mungu wako. Pengine haki yako kwa ucha Mungu wako uikose, ni Mungu akufanyia mtihani. Lakini mcha Mungu hanyamazii dhuluma. Mcha Mungu si rahisi chake kwenda tu ovyo ovyo. Eti ni mcha Mungu, basi Mungu mbwa haki, tukua Mungu mbwa haki. Mungu mbwa haki kichambo, lakini hutukui ambacho nchango mpaka dhuluma ziwe na nguvu. Niwe sina namna, nimwambie Mwenyezi Mungu, hawa jamaa wamenionyesha nguvu nsizoziweza, na kuomba uwaonyeshe nguvu wasizoziweza. Kuna watu hawastahiki mpaka waambiwe maneno haya kwa kule kuwa na nguvu za kudhulumu. Sasa umenishinda kwa kunidhulumu, nitaombea Mwenyezi Mungu amenionyesha nguvu nsizoziweza. Mola wangu mlezi muonyeshe nguvu asizoziweza. Na kwenye kauli hii niliyoitoa pana kisa kilichothubutu mtu kunena nilivyonena. Nimenena kwa Kiswahili, lakini aliyetemka alitemka kwa Kiarabu, na Mwenyezi Mungu ule dhalimu akamuonyesha nguvu asizoziweza, kwa sababu nani mwenye nguvu zaidi za kumshinda Mwenyezi Mungu? Hamna. Kwa hivyo mcha Mungu siku zote haki yake haiendi bure. Sikiliza maneno yalivyokekechwa Na wanavyoni kwenye tamko la nshikamano tutakao, watanjahul maqasidu, na kwenye kucha Mungu hufaulu makusudio. Mcha Mungu makusudio yake anafaulu, malengo yake anafaulu, nia zake zinagonga patakapo. Wa aslu taalufi, msingi wa kushikana, msingi wa kushikana huwa bughdhu dunia, ni vachu bughdhu dunia tu. Mwataka kushikana, twataka kushikana, tuibughudhu dunia, isiwe mapenzi yetu yote ni dunia. Sasa angalia maneno ya wanavyoni yana kina cha ndani. Msingi wa kushikana ni kubughudhu dunia. Ina maana nikipenda dunia tapenda mali, kipenda mali nitapenda jaha, jaha ncheo, nikipenda cheo nitajisikia na kujiona. Au hatuoni hayo jamani? Watu vitu vidogo vidogo tu shekhe wameikundua na kuipanua na kuinoa, na ukiangalia hawana chochote, hawana lolote. Mafhumu? Sasa hayo ni kwa sababu ya mtu kuipenda dunia. Sasa mathalan napenda mali, lazima kunyang'anyana, kutapachana, kwa sababu akili iko kwenye mali. Napenda cheo, sitakuwa na umoja. Wanavyoni rahimahumullah, ni kweli. Kwa nini? Pengine cheo nachokitaka na mimi nakivizia, mara wewe ukapata habari na shekhe pia akitaka iko cheo, na mwingine akitaka iko cheo. Ni maafikiano, ntengamano, ni shikamano, mfarikano, mfarikano. Ushaona? Angalia alivyonasa huyu mwanachuoni. Mimi napenda pesa, wapenda pesa, tutachecha. Mimi napenda jaha. Ustadhi, kuna watu wapenda dheo, kuna watu wapenda ukuru. Pahala pakijengwa birika futi 2 inamai atakaye avenchi amene kibirika tu. Tusinene mengi, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mifano vachu kwa kupenda ukuru ni hatari sha. Vachu wakipenda ukuru vakiukosa tu, wala si ukuru wa haja, vakiukosa tu huvunda maadilifu kwenye pahala. Pengine pale pahala pana mambo, pana manufaa, pana faida, hurudi kwa Waislamu hata kama si kwa fedha. Manake sisi faida zetu faida za pesa tu. Lakini sasa pap, mara kishtuka siko tena hapa, basi mfanyeje? Kuna vitu nilivyovifanya mimi niko, maadamu siko tena aliyoko huko, ngoja nziharibu hivi vitu. Ndivyo aliyoko ama sivyo aliyoko? We, na tukizishika zile sherehe za kibaharia, mtu aweza kushika viatu akatoka msikitini. Lakini tutanabahisha nene, au sivyo? Mimi niko hapa, tafanya kila la manufaa. Akija mwingine, siko tena mimi. Kwa nini mimi siko tena? Basi ngoja zilizokuweko wakati niko watanziharibu zisikuweko maadamu mimi siko. Ndio Uislamu, ndio Uislamu. Ndipo tusishikamane. Hata hizi propaganda mtu aseme kwamba tushikane, tushikamaneni katika kushikana kwetu sisi, tushikamaneni kwenye kufunga. Watu shikana kwa kufunga tu, watu shikana hata kwa kula. Kwani mshikamano uko kwenye kufunga tu? Mshikamano uko pia kwenye kula. Ati tushikamane, lakini kushikamana kwa haswaya za pahala kadhaa, pahala pakadhaa, pahala kadhaa. Ndio msingi wa mshikamano kwenye siku mbili. Yaache, yatajipa yenyewe kwenye mifano Ya kulielewa la kushikamana manake ni nini. Tayib, As-Sulamiyu, msikilize As-Sulami anavyosema, wa aslu taalufi huwa bughdhu dunia, msingi wa kushikamana ni mtu kubughudhu dunia. Angalia ndugu zanguni, kuna makala anasema man ahabba ad-dunya faqad ahabba al-hayata wa man ahabba al-hayata faqad ahabba al-mala wa man ahabba al-mala fala yadhkuru al-mauta wa man la yadhkuru al-mauta kharaja min ad-dunya bila tauba wa man kharaja min ad-dunya bila tauba harrama Allahu alayhi al-janna. Man ahabba ad-dunya, mwenye kuipenda dunia, faqad ahabba al-hayata, amependa uhai. Wa man ahabba al-hayata, na mwenye kupenda uhai, faqad ahabba al-mala, atapenda mali, taishi tu bila mali. Wa man ahabba al-mala, na mwenye kupenda mali, fala yadhkuru al-mauta, ho hakumbuki mauti, mali yako mbele yake. Wa man la yadhkuru al-mauta, na asikumbuka mauti, kharaja min ad-dunya bila tauba, atatoka duniani bila kutubu. Wa man kharaja min ad-dunya bila tauba, na mwenye kutoka duniani bila kutubu, harama Allahu alayhi aljanna, Mwenyezi Mungu atamharamisha pepo. Peleka hayo kinyume chake, mwenye kuibughudhu dunia atabughudhu uhai, mwenye kubughudhu uhai hatayaweka mali mbele. Asiyeweka mali mbele atakuwa ulimi umerutubika kwa kukumbuka mauti. Mwenye kukumbuka mauti, toba na kurudi kwa Mungu kutakuwa kwake. Na mwenye kutubia atatoka katika dunia hii na nguo ya toba, na mwenye kumwelekea Mungu na nguo ya toba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamridhisha pepo. Hakadha. Kisha akasemaje? Wal i'radu anha, na kuipuza dunia. Fahiya allati, dunia ndiyo ambayo tuqi'u al-mukhalafata baina al-ikhwan, ndiyo inaoleta khilafu kubwa, inaoleta tofauti kati ya ndugu. Ndugu wanatofautiana sana sababu dunia, au sivyo? Ndugu wanakatana sana sababu dunia. Khudh minni mathalan, chukua mfano, aweza baba akaondoka duniani akaacha cha kuacha. Wepesi sana wa kuondosha tofauti, mali yameachwa, tarika imeachwa, haraka kila mmoja hupewa haki yake. Mafhumu? Likichelewesha hilo, tofauti ni lazima itatokea, na wasokuwa na haki wataichukua ile haki, wastahiki wa haki wanyimike haki zao. Na haya yapeleleze sana, dunia ndio imeleta khilaf na kutofautisha kati ya hawa ndugu, kwa sababu hapo kila mmoja atakuwa na mawazo yake na kila mmoja atataka kuonyesha ubabe wake, mara haki husika zinazostahiki zikawa hazipatikani tena. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, sikiza mshikamano ndugu zanguni, almu'minu ya'lafu wa yu'lafu. Mu'min, sikia Mtume asema, almu'minu ya'lafu wa yu'lafu. Mu'min ya'lafu, huzoea, anazoea na anazoewa. Mu'min ya'lafu, anazoea, wa yu'lafu, na huzoewa. Huo ni mu'min. Utasikia Sheikh, wala khaira, na hapana khairi. Mtume asema fi man la ya'lafu, kwa mtu ambaye hanakuzoea, wala yu'lafu, wala hazoeleki, hazoewi. Na katika safari ya maisha yetu kuna watu hawana mazoea, hawazoeleki. Angalia hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam amelitaja hili, almu'minu ya'lafu wala yu'lafu, ni katika masala ya mshikamano hiyo, al-ulfatu, at-taalufu. Mu'min Ni mwenye mazoea, mwenye kuzoewa. Hana khairi asomazoea asozoeleka. Al-Imamu al-Manawi katika kusherehesha hili neno la Mtume alivyosema, almu'minu ya'lafu, ya'lafu bi ayi shay, huzoea kwa kitu gani? Huwa na mazoea lihusni khuluqihi, kwa tabia yake njema. Angalia, sokuwa na tabia mzuri hazoeleki. Wasuhulati tabaihi, na tabia yake sahali. Walini janibihi, na ulainifu wake. Al-Imamu al-Manawi katika kusherehesha Mtume aliposema wala khaira fi man la ya'lafu wala yu'lafu, hana khairi asomazoea na asozoeleka, lidhufi imanihi, kwa udhaifu wa imani yake, imani yake ni dhaifu. Wa usri akhlaqihi, na uzito wa tabia yake. Wa su'i tabaihi, na tabia yake mbovu. Tayib, wal ulfatu, ulfa kuzoea, kushikana, kuzoeana, sababun lil-i'tisami, ni sababu ya watu kushikana. Billahi, kushikana na Mungu. Wa bihablihi, na kushikamana na kamba yake ambayo ni Qur'ani. Wa bihi, na kwa hilo la kushikana, yuhsalul ijtima'u baina almuslimin wa yuhsalul ijma'u baina almuslimin, hupatikana mkusanyiko kati ya Waislamu, hilo la kushikana. Tayib, wa bidhiddihi, na kwa kinyume chake, tuhsalu nufratu bainahum, hupatikana kukimbiana baina yao, kumepatikana nufra, watu hawakushikana. Wa innama tuhsalu ulfatu bitawfiqin ilahi, lile la kushikana, lile la kuzoeana lapatikana kwa taufiki ya Ilahi. Kwa hivyo ina maana hata watu wakishikana, wakizoeana, si uhodari wa mtu yoyote. Wallahi billahi, nakwambia kama ni uhodari wa mtu, ingekuwa hivi sasa sisi sote hatukufunga leo, tuangoja kesho kwa mwezi wa Uganda na Rwanda na Burundi na penginepo wapatakapo wao. Lakini mshikamano ni taufiki ya Mungu. Na billahi alaikum, mwaka uliopita nilizungumza katika mimbari hii, itatoka ushuhuda ya kuwa hebu Waislamu wa Kenya jaribuni mwaka mmoja tu, bighadhi nadhar, kwa kufumba macho kuangalia zile tofauti zetu, tuseme hebu tushikamaneni mara hii kwa mwezi wa popote, tujaribuni hili. Ingekuwa huu mwaka watu wote wako kitu kimoja, kwa mwezi popote watokeapo wafunga, popote watokeapo wafungua. Lakini jaribio hilo hawataki kulifanya. Ulazima ni wa mwezi wa Afrika, na Afrika yenyewe kwa nchi fulani wazitakazo wao. Imeondosha muungano, imeondosha mshikamano. Mshikamano nkushikamana kwa wote kwenye la kushikanisha. Hawataki kufanya jaribio hilo, lakini hakuna qul haki, wallahu shahidun ala ma aqul. Ilivyoanza, yalivyokuwa na yalivyo tulivyo na yatakavyokuwa, tofauti zaonekana na haki huzidi kudhihiri, haki huzidi kudhihiri. Walillahi alhamdu wal minna. Hivi sasa tukiona leo ni ummata Muhammad, mashariqul ard wa magharibuha, wallahi sam, wamefunga kwa kuwa leo ni siku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huo ndio unaoitwa mshikamano na watu kujaribu. Tushikamaneni kwa kulianza hili. Mafhumu? Tayib. Aendelea kusema Mshikamano ntaufikia Ilahi, si nguvu za kutaka mtu. Sikiliza vizuri, na hapa pengine kuna kila mmoja anafahamu zake, kina ambaye aweza kufahamu ya kwamba kwa la pengine walengwa watu fulani, la wepeleleza nakala, kila mtu yoyote aweza kuwa ni muhusika kwenye kurekebishwa kisheria. Hebu chukua hii point, mshikamano ntaufikia Ilahi. Ntaufikia nani? Ya Mwenyezi Mungu. Mshikamano sitaufikia si ya kutaka mtu fulani wala watu fulani wakajikusanya kwa lengo kwenye siku moja katika mwaka, bado siku moja Ramadhani ama siku mbili Ramadhani, basi sisi twataka mwelekeo uwe hivyo. Hayafanywi hivyo kabisa, hayafanywi hivyo. Lakini angalia kwamba kwa mshikamano nitaufikia Mungu, taufikia Mungu, na sisi venye kushikamana tukawa twaleta picha ya kuwa twataka mshikamano. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allaha allafa bainahum. Lau ungetoa vyote vilivyomo ardhini usingeweza kuwashikanisha wote kati ya nyoyo zao zikashikana kwa kitu kimoja. Walakinna Allaha allafa bainahum, lakini Mwenyezi Mungu ndiye alowashikanisha. Inna Allaha azizun hakim, Mwenyezi Mungu ni aziz, mwenye nguvu, hakimun, wa kuweka kila kitu pahala pake. Hii ni aya ya 63 katika Suratul Anfal. Sasa nia zenu na nia zetu zatambulika na Mwenyezi Mungu, kwa kuwa nia ya hawa lengo lao ni mshikano wa haki na ukweli, ama nia haya malengo yao ni mengine kwa sura za mshikamano au kwa sura za kutaka mshikamano. Sasa sisi tutatoa picha twataka kushikamana, na sisi tuna maaribun ukhra, tuna makusudio mengine. Ukiwa nia ni hiyo, Mungu hawezi kuleta taufiki, kwa sababu Mungu ataka ushikamano wake, mshikamano wa kitabu chake, mshikamano wake Mungu na kitabu chake, ndio ile wa'tasimu bihablillahi jami'an. Ar-Raghib al-Asfahani asemaje? Ar-Raghib al-Asfahani ni mwenye Mufradatu Alfadhi al-Quran, ni kitabu kikubwa cha kutegemea, Mufradatu Alfadhi al-Quran. Asemaje? Lidhalika, kwa sababu hiyo, adhama Allahu ta'ala al-minna, Mwenyezi Mungu ameadhimisha neema, minna ala almu'minina, kwa waumini, ameadhimisha neema kwa waumini, biiqa'il ulfati bainahum, kwa kuweka shikamano baina yao. Ni neema kubwa kwa waumini kwa kule kushikana, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka hii ulfa baina yao. Mujahid asema, raa Ibn Abbas rajulan, siku moja Ibn Abbas alimuona mwanamume mmoja, faqala, akasema, inna hadha la yuhibbuni, hakika huyu anipenda mimi. Sikiliza vizuri, yani Ibn Abbas alimuona mwanamume mmoja, ye mwenyewe tu akasema huyu anipenda mimi, inna hadha la yuhibbuni, huyu anipenda mimi, akasema hivyo. Qalu, wenzake wakasema, kuna walonsikia Abdullah ibn Abbas asema mwanamume huyu anipenda mimi, tena akasema la yuhibbuni kwa taukid. Qalu, jamaa wakasema, wama ilmuka, ujuzi wako ulioujua kuwa huyu akupenda ni upi? Kwa sababu sisi hatujui yaliyomo ndani ya nyoyo. Mbona umesema mwanamume huyu hakika ananipenda? Ma ilmuka, Una ujuzi gani uliokupelekea kumjua huyu wa kupenda? Sikiliza maneno. Qala Abdullah ibn Abbas akasema, inni la uhibbuhu, nimesema huyu anipenda ni kwa kule kuwa mimi nampenda sana. Sikia maneno ambacho waliokuwa na roho mzuri, ni kwa kuwa mimi nampenda sana huyu, ndipo hivi nilipopambana na yeye nimesema mkanisikia, mwanamume huyu anipenda mimi sana. Mwataka kujua sababu ulijuaje? Kwa kuwa mimi nampenda sana. Wal arwahu junudun mujannada, na roho ni majeshi yaliyoandawa kijeshi. Fama taarafa minha, zile roho zilizojuana kwa kuwa yameandawa kijeshi, zilizojuana italafa, hushikana. Wama tanakara, na zilizotukiana, ikhtalafa, hukhtalifiana. Masemaje hapo waungwana? Yamesibu hayakusibu? Yamesibu. Mafhum? Utamuona huyu si wewe, lakini wewe mashallah nzuri kwangu, ni mfano tu, au si? Utamuona huyu tukipambana, sura zenyewe zaonyesha kupendana. Manake nini? Ni kwa kuwa tayari roho yake huu anipenda kwa kuwa huyu ni shekhe wangu, na mimi nampenda kwa kuwa mwanafunzi wangu, anionapo popote huniaezi, hata kwa kuwa kunisalimia. Akiondoka huyu takuja yule. Hivi tukipambana tu taona tu sura zake ni nyingine na sura zangu ni nyingine. Manake nini? Manake tumetukiana. Roho yangu haiko kwake, roho yake haiko kwake. Kwa hivyo ni lazima tutofautiane. Hii ni tafsiri ya maneno Abdullah ibn Abbas, na tukitazama kwenye mfumo wa maisha yetu tutaonana na tutalitafsiri hilo. Tutapambana na wenye kupambana, tutashashiana na kucheka. Akitokeza fulani tageuka hapo hapo. Kwa nini? Kwa sababu tayari sura zake nchafu. Ikiwa sura zake nchafu, na tayari kwenye roho yangu pia pana uchafu. Ndiyo tafsiri ya Abdullah ibn Abbas aliposema, inna hadha ar-rajul la yuhibbuni wa ma ilmuka, qala inni la uhibbuhu wal arwahu junudun mujannada fama ta'arafa minha talafa wa ma tanakara minha ikhtalafa. Maneno mazuri. Abu Hatim naye asemaje? Abu Hatim asema sababu tilafi nasi waftiraqihim, sababu ya watu kushikana na watu kufarikana kwao, ba'da alqada'i sabiqi, baada ya qadha iliyochangulia. Qadha iliyochangulia ni ile qadha ya Mungu na kadari yake iliyochangulia zamani, ya kila litakalotusibu na kila tutakalolipata na kila tutakalolikosa. Sasa Abu Hatim asema sababu tilafi nasi, sababu ya watu kushikana, waftiraqihim, na watu kufarikana kwao, ba'da alqada'i sabiqi, baada ya qadha iliyochangulia, huwa taarufu ruhaini, lingine ni kujuana roho mbili. Roho mbili zikawa zajuana, wanijua na kujua. Watanakuru ruhain, na vile vile kukataana roho mbili. Fa idha taarafa, roho mbili zikijuana, basi taarafa ruhani, zitajuana na zitashikana. Wujidatil ulfa, kule kuzoeana na kushikana kutapatikana, baina nafsaihima, kati ya nafsi mbili hizi. Wa idha tanakara ruhani, na roho mbili zikitengana, zikipingana, zikikataana, wujidatil furqatu baina jismaihima, hupatikana tofauti, farakano kati ya miili yao. Fattifaquhuma yakunu bittifaqi ruhaini qadiman, kuwafikiana kwao huwa kwa kuwafikiana roho mbili zamani. Maneno makali ya ulama wetu. Al-Imamu Malik Radhiyallahu anhu. Sikiliza na. Kwa hivyo navoona na unavoona umoja chutakao hauleti sura wa umoja utakiwao, kulingamana na nakala hizi tunazozitafsiri za wanavyoni, kwa sababu waumini kushikana si kushikana kwa moja, ni kushikana kwa mengi, kwa kule kuwa wao waumini kwa imani zao huwapelekea kwenye yote hayo. Hebu tumsikilize al-Imamu Malik radhiyallahu anhu asemaje. Imamu Malik asema annasu ashkalun ka ajnasi at-tayri. Sikia maneno hayo, annasu ashkalun ka ajnasi at-tayr, wachu nshikili tofauti tofauti, kama mfano wa ndege, kana hizi tofauti za ndege, ka ajnasi at-tayr. Alhamamu ma alhamami, njiwa siku zote uko pamoja na njiwa mwenzake, wote njiwa. Walghurabu ma'al ghurabi, na ikurabu uko pamoja na ikurabu mwenzake, kwa sababu wote makurabu. Walbattu ma'al batti, maneno ya Imamu Malik, na bata yuko pamoja na bata, kwa sababu wote mabata, mfamilia moja. Wasau ma'as-sawi, na kisigi yuko pamoja na kisigi, kwa sababu wote mvisigi. Wa kullu insanin ma'a shiklihi, na kila mtu sasa uko pamoja na shikli yake. Ndipo ukaona kwenye mfumo huu sasa umekuja mpaka kwenye mbajuni maabajunihi, kwa pamoja na mbajuni wake, mdigo pamoja na mdigo mwenzake, Msomale pamoja na Msomale mwenzake, jaza na wewe. Na haya wakati mwingine huya kwa shikli, tumekuja pahala tukaja pamoja, kwa hivyo sisi pamoja, kwa sababu tulikuwa pamoja tulipokuja. Atakayekuja baada yenu itakuwa si shikli yenu, kwa sababu alikuja kuchelewa, nyinyi mlikuwa mwachangulia. Itafsirini vizuri sana hiyo lugha. Mafhumu? Sasa kwa kuwa tulichua pamoja, kikwetu tuliegesa pamoja, na pengine katika kuegesa pamoja, wewe Mbwambali na mimi Mwambali, tukajalia tukaja tukachua pahala pamoja siku moja, tukaelewana. Basi kule kuwa pamoja kwa kukutana, kwa kuchangulia pahala, mimi nikija nyuma takuwa siwa pale pahala, siwa pale pahala. Va pahala nyinyi ndio vanati. Na pengine huu atoka kusi na huu mwingine atoka kaskazi, mulikuja pamoja tu. Basi ishakuwa upamoja ule ni upamoja wa kuwa kwetu. Alokuja baada yangu, baada yetu, si wetu, si kwao. Ulfa itapatikana hapo? Ulfa itapatikana. Sasa ulfa kwa yote ini hutafsiri vipi huu ulfa? Umoja, mshikamano, huu tafsiri vipi? Hayo niliyoyasema sio maana ya shikamano, na mengine ya tafsiri ni wenyewe, kwa sababu ni watu na akili zenu. Tayib, sikia namna ya sisi kushikana. Ili tushikane na mshikamano uitwe ni mshikamano, litafsiri neno la Mujahid, ni moja kati ya watu wa tafsiri. Qala, asema Mujahid, idha laqiya ar-rajulu akhahu, akutanapo mtu na ndugu yake, kwa sababu almuslimu akhul muslim, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum faman ufiya an akhihi, Angalia, ni maneno matemko ya undugu aliyoyatumia Mwenyezi Mungu kwenye sifa za imani kwa muumini. Mafahamu? Mu'min kwa mu'min ni ndugu. Sasa ndugu kwa ndugu, aqlan duna naql, kiakili tu bila nakala. Ndugu kwa ndugu, kufaa kwao kushikana au kufaa kwao kutengana? Kwa kule kwa kuwa ndugu kiakili. Naklan ni aya chungu nzima katika Qur'ani tukufu mbali ya hadithi. Almu'minu lilmu'mini kalbunyani yashuddu ba'dhuhum ba'dha, mathalu lmu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid, mpaka mwisho wa hadithi na nyinginezo. Hawa ni ndugu. Sasa ndugu kwa ndugu hushikana. Sasa sikiliza Mujahid asemavyo, idha laqiya ar-rajulu akhahu fasafahahu, mtu akikutana na ndugu yake. Sasa hapa hatukusema ndugu yake kwa nasaba, ndugu yake ikiwa kwa nasaba, ndugu yake ikiwa ndugu katika imani. Akikutana mtu na ndugu yake, fasafahahu, akampa mkono, wakapeana mkono. Sikia maneno, tahatati dhunubu, huporomoka madhambi, hupururuka madhambi, bainahuma, baina ya wawili hawa waliokutana wakapeana mkono, kama yanshuru rihul waraqa, kama jinsi upepo unavopururua majani ya miti. Sasa angalia lile neno la Mtume sallallahu alaihi wasallama alosema peaneni mikono. Kwanza alianza peaneni zawadi, tahadu tahabu, mutapendana, watasafahu, peaneni mikono, yadhhabu lghillu ankum, chuki zitaondoka baina yenu. Chuki zikiondoka, chuki ndizo zinazofanya watu watengane mbalimbali. Ishaondoka ila ya kutengana, itapatikana la kushikana, na la kushikana bihadhihi alasbab, watu kupeana hidaya, watu kupeana zawadi, watu kupeana mikono, chuki zitaondoka. Chuki zikiondoka, mshikamano utaondoka. Sasa wewe wataka tuje tushikane, bado tumecheta mimi na wewe, tutashikana vipi? Wataka tuje tuungane, bado tunatofautiana kwenye baadhi ya mambo, tena tofauti ambao si tofauti ile adi, tofauti ambao subhanallah watu pengine huenda kutofautiana, pengine hata kutokuzikana. Hebu niambie, mshikamano utapatikana wapi? Mafhumu? Nakala hizi ni nakala zinazolenga kweli kweli, na tuyatakayo huwa ngumu kuyapata, kwa sababu barabara zitakiwao kulileta tulitakalo ni barabara ambazo za halifu mwelekeo. Tayib, maneno mazito sana, watu kupeana mikono tu, subhanallah, hupururuka madhambi kama jinsi upepo unavopururua majani ya miti. Kwa hivyo ina maana pana njia nyingi tulivyoelekezwa sisi ya kuondosha madhambi yetu. Moja ni hilo la kushikamana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tayib, faqala ar-rajul, mwanamume mmoja akasema. Sasa huyu bwana aliposema, mwanamume mmoja akasema, inna hadha min al-amali al-yasir, inna hadha min al-amali al-yasir, hili katika kazi ndogo sana, kunyosha mkono tu na mwenzako anyoshe mkono, yapururuke madhambi, iwe hakuna mwenye dhambi, jambo dogo sana. Faqala, bwana Mujahid sikia akasema, alam tasma'illaha qal, wewe hujamsikia Mungu asema, lau anfaqta ma fil ardi jami'an, lau ungetoa vyote vilivyomo ardhini, ma allafta baina qulubihim, hukuweza kushikanisha kati ya nyoyo zao, walakinna Allaha allafa bainahum, lakini Mwenyezi Mungu Ndiye aloshikanisha kati yao. Sasa ile Mungu ndiye aloshikanisha kwa taufiki yake kupitia kwa sababu ya matendo. Jamani, haiwezi kuja taufiki ya Mungu kwenye jambo usilolitenda. Billahi alaik. Mafhumu? Wasoma, Mungu ndiye hukupa taufiki kwa jua kusoma, kwa sababu wewe umeitaka khairi ya kusoma. Waman yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, hupata taufiki ya dini. Na hawa ambao wameshikana mikono ikawa sababu ya kupururuka madhambi ni kwa kuwa kule kushikana mikono wameshikana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya upendo. Na angalie sana wanaopendana, hata wakishikana mikono hawataki kuachana, kila mmoja anamtingisha mwenzake, na pengine kukaanza story na wameshikana mikono, wanaelezana na huku kila mmoja alaysa kadhalik. Hii ni dalili dhahiran, wallahu alam, ya kwamba ni kweli hawa leo wamepambana, wameshikana mikono kwa upendo. Sasa Mwenyezi Mungu hapo hutia taufiki ya kushikana. Abu Jaafar asema fa asbahtum bita'lifi llahi, mukawa kwa mshikamano wa Mungu wa utakao na mazoea yake ayatakao nyinyi kuzoeana na kushikana. Azza wa jalla, mwenye nguvu aliyetukuka. Bainakum, baina yenu, bil islami, kwanza kwa huu Uislamu tu. Uislamu hutosha kutufanya sisi kuwa kushikana, kwa sababu tuna Uislamu na sisi Waislamu, ni Waislamu kwenye Uislamu. Sasa hili tu, angalia ulama wasema hili latosha kuwa nguzo ya mshikamano. Wewe nani? Muislamu, na mimi Muislamu. Dini yako gani? Ni Uislamu, na mimi dini yangu ni Uislamu. Hiyo tayari sisi tuko kwenye boma moja. Mafahamu? Lakini mbinu zile husika zitakiwazo kwenye kukurubisha mshikamano wetu hutenganishwa. Nitakupa mfano. Angalia kile kikao kilichokaa jana chazungumza kuhusu mwezi na chataka ithibati, apewe ithibati na mmoja aliyouona, akawa anauliza maswala. Yale maswala ukisikiliza ile clip ni masala ya izdira, kana dharau dharau vile. Ulipouona ulikuwa umeelekea wapi? Ehe, uliuona vipi? Hebu ngoja tupeleke kamera. Kuna chochote. Ushaona? Mambo ya istihza, mambo ya kuwa kesho tutataka kufunga saumu, ni watu kukaa kufanya mambo ya istihza. Naam. Yafaa kusema hivyo. Ni kikao kilichokaa cha kukanushwa mwezi, na ni mashini zilizowekwa zisizoona mwezi za kukataka mweho mwezi, kwa sababu mwenye kutaka mwezi havina masuala mengi. Sikiliza vizuri, si siasa hii, ni ukweli. Mwenye kutaka mwezi havina masuala mengi. Mwenye kutaka mwezi huankana mfuasi halisi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kesho tufunge? Hatujaweza kufunga kwa sababu siyauona mwezi. Mimi mmeuona bedui, mimi mmeuona. Hakuna masala. Kweli uliuona vipi? Kwapi ulipotokea mwezi? Mawingu yalikuwa vipi? Ulikuwa umesimama vipi? Kwani tufanya parade? Ulikuwa umesimama vipi? Hai, ngoja hebu tupeleke kamera tuangalie uko kweli. Mimi mmeuona. Atashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, wakubali kwamba kuwa Mola ni Mola wa haki na mimi ni mjumbe wa Mungu. Hakuna maneno, kwa sababu haki ni ndia moja. Haki haina krosi nyingi na mbambajo mwingi na kuchekwea sana kikwetu. Haki ni hivi: wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Atashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah? Ndio. Ya Bilal, kum wa adhin fi nnasi an yasumu ghadan, simama uvachangazie vachu vafunge kesho.
Ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iko hakuna story nyingi, maneno mengi, istihzai nyingi. Hamutaki kufunga, mwabambanya bambanya. Lakini wallahi Mwenyezi Mungu anjaze khairi yule Sufyan. Ni kadhi shujaa. Shujaa sana. Na shujaa siku zote husimama kwa haki potelea mbali. Na naam. Huku akataa mwezi nkadhi, na Nairobi au kubali mwezi ni kadhi. Sasa yaonyesha mawili tofauti. Yaonyesha mmoja wa kuwasijali kwa haki, na yaonyesha mwingine taangalia nyuso za watu na shitaha za watu. Naam. Naam. Tena na huo naam, ni naibu wa chief kadhi. Naibu wa chief kadhi ni kwa kuwa kadhi, chief kadhi mkuu akiondoka, ye naibu wake ndiye atafanya nini? Ndiye atashika madaraka. Akapiga simu akathibitisha, hakukuwa na maneno mengi. Nataka Waislamu wote kesho tarehe kadhaa mwezi kadhaa iwe ni siku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu amjaze khairi, na tunataka venye kusimama na haki wengi zaidi mfano wake. Naam, ukisimama kwenye haki huambuki pahala popote. Ukisimama msimamo wa haki una nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tusije tukalisha watu kwenye mtana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na mwenye kula mtana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikithubutu kwamba kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani umeingia, siku hii namna utakavyoilipa hailipiki. Ndivyo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mtu kuwa na hadhari, isiwe kesho Ramadhani kalisha watu msimamo wa kukachikiwa. Jazahullahu khairal jaza, na Mungu awalipe khairi wote wasikilizaji wenye misimamo ya kupenda haki walipopewa tu msimamo. Kesho sisi ni haki kufunga, sisi tumepambazukiwa na saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jazahullahu khairal jaza. Tayib, sasa Abu Jaafar kwenda kumalizia makala yake na makala yetu ya leo, asema fa asbahtum bita'lifillahi azza wa jalla bainakum bilislam wa kalimatil haq. Umeona, akafanya kushikana kwenu na Mungu mwenye nguvu aliyetukuka kati yenu Mwenyezi ni kwa ajili ya Uislamu, wa kalimatil haqi, na kilima cha haki. Kilima cha haki ndicho kinachotufanya sawa sisi, ndicho kinachotufanya tushikane. Hivi sasa kukitokea jambo, haki ni hii, hii si haki, mimi tashikana na huu ambaye ni haki, kwa sababu kilima cha haki ndicho kinachotushikanisha. Wataawuni ala nusrati ahli liman, na kusaidiana juu ya kuwapa ushindi nusra wenye imani. Wataazuri ala man khalafakum min ahli lkufri, na watu kushikana kwa nguvu juu ya wale wenye kuwa khalifu nyinyi katika watu makafiri wenye kufru. Ikhwanan mutasafin, watu wawe ndugu safu moja. La dhaghaina bainakum wala tahasuda, hakuna chuki baina yenu wala hakuna uhasidi. Na haya ndio alotumaliza, ni volume ya 3 safha 383, juzu ya 3, tafsiru Ibn Jarir at-Tabari. Ndugu zangu Waislamu, tumalizie kwa haya. Tukiona faida za kushikamana na tukitaka kujua faida za kushikamana, kuna kitabu kinaitwa Nadharatun Naim, Nadharatun Naim fi makarimi akhlaqi rasulil karim. Jamanini, hata nyinyi mkipata vitabu tuleteeni bwana, au sio? Wewe ukipata kitabu kizuri sema nenda kumpelekea shekhe, kila tukiuwasha muhadhara hapa wewe una malipo kwa Mungu wako. Alis kadhalik kabisa. Pacha ndio pia ni sadaqatun jaria. Wala usitoke na fikra mbaya, aha, fanya siasa vitabu. Na vitabu rumu nzima alhamdulillah, lakini vitabu ni mji mzima. Vitabu hii Bakarani yote ikifanywa library, sio? Wallahi itajaa na vitabu bado. Lakini fanya ambacho kikifanywa wewe wanali. Hao ndio watakiwao.
Tembea kwenye majengo ya Kiislamu yenye kupigania Uislamu, changia hapo, litabaki lile jengo na venye jengo wataondoka, wewe thawabu zako haziondoke. Nunua miswahafu. Tumefahamiana sana. Hizo ndizo sadaqatun jaria, ikiwa kweli tunazitaka. Huna habari, pana mashehe wanapigana katika dawa. Hakuna zawadi kubwa ambayo itamridhisha kana kitabu. Na ni kweli, mimi hapa sina haja kukuficha, hata ukanipa lulu na marjani, kisha hapa ukanipangia miji volume ya vitabu, wallahi wala fakhr, wallahu ala ma aqul wakil, mimi nitachukua vitabu kwa sababu najua faida ya vitabu. Faida ya vitabu itanipa mimi faida, itakupa wewe faida ulionipa. Kwa sababu ona hii research nimeifanya kwa vitabu, na katika jumla vitabu vya watu ninaowajua hapa hapa, kwao ni neema ama si neema? Tayib. Sasa kuna kitabu kinaitwa Nadhratun Naim fi Makarimi Akhlaqi Rasulil Karim, ni miji volume hii. Hiko kitabu haiko katika library yetu, ni kitabu kizuri sana. Lao utakipata kisome, uwape na watu wasome. Ukienda katika Nadhratun Naim fi Makarimi Akhlaqi Rasulil Karim, asema moja, mshikamano wa watu wema ni bishara njema. Al-ulfat ulfatu salihina bishara. Mbili, tufidu al-ijtimaa wal quwwa, yaleta faida ya kushikamana na nguvu. Tatu, tahaqququ al-ijtimaa ala al-khairi, kuhakikika watu kushikamana kwenye jambo la khairi. Nne, dalilu al-baraati minan nifaq, ni dalili ya kuepukana na unafiki. Watu wameshikana, basi ni dalili ya kuepukana na unafiki, kwa sababu sote letu mmoja, atakayetoka kinyume tutamjua si wetu. Tano, dalilu wujudi alkhairi fi man ya'lafu wa yu'lafu, ni dalili ya kupatikana khairi kwa mwenye mazoea na mwenye kuzoeleka. Sita, mahabbatullahi wa rasulihi sallallahu alayhi wasallam wal mu'minin, mapenzi ya Mungu na mtume wake sallallahu alayhi wasallam na waumini. Faida ya mshikamano mwenye Nadhratun Naim. Saba, tahaqququ tamasuq alijtimai, uhakikisho wa kushikamana kimkusanyiko kiijtimai, mujtama kushikamana. Watashabbu ruhi almawaddati baina almuslimin, na shibe ya mapenzi baina ya Waislamu. Nane, da'iyatun ila tanasur, mshikamano hupelekea kwenye kunusuriana, kuchecheana. Wa salamatul mujtamai almuslim, na kusalimika mujtamai wa Muislamu. Tisa, tuwaffiru jawan ijtimaiyan salima, hukithirisha anga la kushikamana ijtimaiya saliman, ilosalimika, linumuwi linsani almuslim, kwa kukua mwanadamu Muislamu, numuwan salima, kukua kwa kusalimika, fi itari mabadi alislam, katika mzunguko wa maanzilishi wa Uislamu. 10, da'iyatun ila tawahhud alijtimai, mshikamano hulingania umoja wa ijtimaa, wa nabdu asbabi alfurqati walmuadat, na kutupilia mbali sababu za furqa na sababu za kufanyiana uadui. 11, tashayyu'u taawuni baina almuslimin, kuenea kusaidiana kati ya Waislamu. Wa fi dhalika, na katika hilo, muddaatun liridha Allahi ta'ala, lapelekea radhi za Mungu aliyetukuka, thumma ridha nasi, kisha watu kuridhika. Haya ni maneno ya mwenye Nadhratun Naim kwenye jambo la 11. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, 103 suratu Al-An'am. Ar-Raghib Al-Asfahani asema wala tafarraqu, musifarikane, hathun ala al-ulfati wal-ijtima, ni mahimizo ya kuzoeana na kushikana. Alladhi huwa nidhamu al-iman, ambao ndio nidhamu ya imani. Wastiqamati umuri al-alami, na kulingana mambo ya ulimwengu. Waqad faddala almahabbata walulfa, amefadhilisha mapenzi na kuzoeana, ala al-insafi waladalati, juu ya insafu na uadilifu. Liannahu, kwa kuwa yuhtaju ila al-insaf, ile insafu ya mtu inahitajika, haithu tufqadu Kwa namna inavyokosekana. Insafu, huna insafu yahitajika, ikikosekana huna uitafute. Walisidqi almahabbati alabi lilibn, ukweli wa mapenzi ya baba kumpenda mwana, swara mutamanan, ule mwana huwa ni mwenye kuaminiwa, ala malihi, juu ya mali yake. Wal ulfatu ahdu ma tasharrafa bihi sharia, mazoea, kushikana huku kwa kuzoeana ndilo la kwanza ambalo sharia imelikuza jambo hili, siyama shariat alislam, hususan sharia ya Kiislam. Hii ni tafsiri ya Ar-Raghib al-Asfahani. Tunahitimisha muhadhara biabiyati shi'rin qasira anil mawaddati li Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Ali asema taghayyarat almawaddatu wal ikha'u, mawadda mapenzi na undugu umetakayari, umebadilika. Waqalla wanqata'a arrajau, na ukawa mchache sana na matarajio akakatika. Waruba akhin wafaita lahu bihaqqin, huenda mtu ndugu ambaye umemtekelezea haki, walakin la yadumu laha wafau, lakini ule utekelezaji usidumu kabisa. Ndugu, watu huwa ndugu wakati unapoonekana unajitosha, najitosha mimi kidogo, najimudu, basi tutakuwa ndugu na watu tutakurubiana. Lakini maadui, balaa zikitokea, hata kuna msemo, we muangalie ndugu yako wakati wa matatizo yako. Kwenye matatizo ndio utamjua ndugu yako. Na hapa kumbe amelinasa Ali bin Abi Talib, akhillaun idha staqnaitu anhum wa a'daun idha nazala albala'u, vaniona popoa kabisa, naendesha mambo yangu, basi marafiki. Lakini maadui shukapo balaa, wewe ukipatikana na matatizo, rafiki yako mpendwa hukusahau. Nasallallahu salama. Wanadumisha mapenzi wanionapo mimi, na hubaki yale mapenzi pale tukutanapo tu. Maneno ya hekima, yudimuna almawaddata ma raauni wa yabqa alwuddu ma baqiya alliqa'u. Pale tumepambana, basi ndio kile kipindi ndio atadumu mapenzi. Tunazungumza, subhanallah, ndugu zanguni katika imani, ndio sisi twapambana tukizungumza, shekhe, ukiondoka unayakini mazungumzo yale, wallahi yule ana imani na mimi, Allahu akbar, kumbe sumu yako. Lakini angalia mapenzi ameadhihirisha pale wakati ambapo tumekutana. Yudimuna almawaddata ma raauni wa yabqa alwuddu ma baqiya alliqa'u. Subhanallah. Lakini asema ninapojitosha kwa mmoja wao, kawa na mimi sasa naweza kujimudu, basi kila mmoja atanikasirikia. Vyembe vinavyoingia kwenye nyama na maneno yanaolenga walengwa. Ni kweli, wanaponiona najitosha, tamuona mtu amekasirika. Kwa nini na yule kimya siku hizi kidogo namuona nini? Subhana. Basi hujakanifuatishia na mimi kwa lile ambalo ni la kutosha kabisa. Nawe angalia, huko sawa, mtu hata akikukurubia kujifanya kwamba kuwa nakupenda, lakini pengine hufurahika kwa yale maafa yako. Subhanallah. Lakini ukitononoka tu kidogo, utaona watu wamebadilika sura zao. Kwa nini ubadilike kwa kufana mwenzako? Mshikamano utapatikana wapi? Basi huu alikishasema atanitosha mimi ni yule alontosha yeye kwangu. Yeye alifanywa atosheke kwa aliyentosha, na yule aliyemfanya yeye antoshe ndiye atakayenitosha mimi. Hakuna ufukara wa kudumu wala utajiri wa kudumu. Maneno makali, hakuna ufukara wa kudumu. Ule alokuwa tajiri jana hunisuta na kunifukuza, ndiye fakiri leo ameniandama hunitumikia. Amenifukuza mimi jana, ameniandama mimi leo, mimi mbosi wake. Hakadha dunia yanqalibu ala ahliha, ndivyo dunia igeukavo kwa watu wake. Mmoja alikuwa kwenye shamba akimtumikia bosi wake. Chakula chake kwa siku ni chonge moja kisahanini huletewa. Hiki nkisa kiko. Ni mmoja alipotewa na mnyama wake kwenye kuingia katika mashamba fulani, akaenda akamkuta mtumishi mmoja, mara akakuta majibwa. Majibwa akaingia kwenye shamba. Yalipoingia kwenye shamba, kile chakula akasinanga chonge la kwanza akampa jibwa, chonge la pili kisinia kikavu. Sasa huu bwana aliyeingia katika shamba akamwambia, chakula chako kwa siku kiasi gani? Ule bwana akamwambia, ni hivi jinsi ulivyoona. Sasa mbona umewapa mbwa umejiacha wewe? Akamwambia, nimewapima hawa mbwa watoka ardhi ya mbali sana wakiwa na njaa. Basi nimesikia dhiki kuingia kwenye shamba watoke. Ni mbwa najisi huo. Lakini mtu akajinyima yeye. Sisi mwanadamu muhtaram hunyima. Mama. Mwanadamu muhtaram huja tukanyima. Maji unayo. Kule kwetu tuna lugha hutumia. Pengine watu wakaja kataja maji. Sina maji mpanami angalao jagi moja kwa ajili ya watu. Sema najisi. Lugha yotumia najisi. Yani manake hana kabisa najisi. Na maya na mapipa na mitungi na mikeni tele. Sasa angalia hujibwa tu akampa. Sasa sikiliza, sababu ya mtu kukua kwa sababu itakao Mungu, si kwa uhodari wetu. Hapo hapo ule bwana akamwambia, shamba hili la nani? Akamwambia la fulani. Uko wapi? Uko pahala fulani. Hebu twende kanionyeshe, kanipeleke. Wakafuata, wakaenda akampeleka. Akamwambia, nililojilia, nataka uniuzie shamba lako na vilivyomo ndani na waliomo ndani. Wallahi bila mjadala. Akasema limepita, takuuzia. Wakasikizana bei, akalinunua shamba na vilivyomo na waliomo na aliomo na ule mtumwa. Akamwambia mbele ya yule boss. Angalia, angalia dunia hiyo sasa. Akamwambia mbele ya boss, hili shamba nimelinunua ni lako, miliki yako na vilivyomo ndani. Wewe sasa si mtumwa tena, ni bosi wewe. Kwa sababu mimi nikijiona sahi mtoaji, lakini anta askha minni, wewe ni mtoaji zaidi kuliko mimi. Mbwa ukampa chakula chako kajijipa mwe shamba. Hapo hapo amekwenda kwa bosi, mbosi yeye ni mtumwa, arudi kwa bosi yeye ni mdosi, atafuta watumwa kwa hakadha dunia. Sasa usijigambe sana. Ukinidhalilisha sana ndugu yangu, yaweza upepo ukageuka, mara kawa tajiri. Nikiwa tajiri, mara niko katika meza yangu, kipekua kipekua application pale, naiona application ya bosi wangu alonilimisha sana. Sasa mimi taitoa ile niweke mbali, kwa kuwa huyu kwanza ndiye wa kushughulikiwa. Wacha nimpe kazi yeye mwanzo, aje aone tamu ya kulima, kwamba mtu akilima huu mwili huusikia vipi. Na naam, hii ni fikhi, si kwa kuwa dhambi. Unaitoa tu katika file, wacha huyu awe ndio wa kwanza, nitampokea. Nikimpokea akija kwambia, sasa mimi nakupangia kazi yako, kila ukiamka alfajiri utalima minazi minne. Kwetu minazi minne ni mnazi mmoja uko Mwandoni ndogo, mnazi wa pili uko stage ya Bakarani, mnazi wa tatu uko Bilima, na mnazi wa nne Bilima. Ni hili jehewa hili. Hiyo ni baada salatul fajri tu, kwanza chemsha mwili ili ujue wanaolima ni waume, na wewe leo umekuwa mume kuja kufanya application kwangu. Ad-dunya yanqalibu ala ahliha, dunia siku zote hugeuka kwa watu wake. Ali bin Abi Talib akamalizia kwa kusema, wa kullu mawaddatin lillahi tasfu, na kila mapenzi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu husafika. Wala yasfu ma'al fusqi al-ikhau, hayasafiki pamoja na ufasiki mapenzi. Yani wapendana na mimi na ni nafik, hatuwezi kupendana kabisa. Wala khairan Fi wuddi mri'in mutalawwinin, hana kheri mapenzi ya mtu ambaye rangi nyingi kama kinyonga, mara amejigeuza hivi, mara amejigeuza hivi. Hakuna mapenzi kwa mtu mwenye rangi nyingi. Idha rihu malat mala haithu tamilu, iwapo upepo tu wapinduka, hupinduka naye kama unavyopinduka upepo. Ni mtu wa kushikana naye mtu huwa jawadu, akikuona na wewe umejitosha kwa kuchukua mali yake, lakini unapopacha ufukara tu yeye bakhili. Ni wangapi katika ndugu wewe waweza kuwahesabu, lakini katika matokeo ya matatizo ni wachache wanaosimama na wao. Ndugu zangu katika imani, mshikamano kwa uchache wake ni huo tuliozungumza, watu washikamane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kesho akipenda Mwenyezi Mungu tunaye shekhe wetu Sheikh Hassan Ahmad kutoka Ngomeni, lakini hako Ngomeni tena, huko kwenye Mjana Kheri. Kesho tutakuwa naye kwenye darsa ya usubuhi kwa kina mama, na tutakuwa naye baada al-asri, mzee wa mifano, tena mifano ya hekima na mifano ya kulenga. Tuwe na matayarisho kuja kumsikiza shekhe wetu, na kila siku tutakuwa na mabadiliko ya mashekhe. Na kuna mashekhe ambao tumewaalika lakini wametoa udhuru kwa kushikika sana, lakini wameahidi wapatapo nafasi tu watashiriki. Na mimi kwenye siku yangu nafikiri kama siku mbili na siku mbili hapa kama sikukosea, siku ataniambia tu siku wa nafasi yangu, mimi nitamwachia siku yangu ya Jumamosi, bora tumpate biidhnillah. Tuna hamu wa kumtaka Dr. Islam aje pia tuchangie hapa, alis kadhalik. Tuna hamu ya Sheikh Saleh, mwanafunzi mkubwa wa Sheikh Nasr Hamis ambaye naye yuko kwenye mtihani, tuna hamu naye. Lakini tu katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, pale atakaposema leo nina nafasi siku ya Jumamosi, kaambia iko nafasi, njoo. Lengo ni nini? Lengo ni bongo zetu, maratibu wetu, watu wetu, Waislamu wenzetu, tupanue mabongo kwa kutukua faida tofauti tofauti kwa mashehe wetu tofauti tofauti. Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah. Allahumma arina al-haqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Nafikiri idara husika ya kuchunga time hapa, si husiki nyinyi, idara husika nafikiri ina taarifa wazi ya kwamba leo kuadhiniwa ni saa 2:30, au sio? 2:30 kutaadhiniwa, itaadhiniwa Isha. 3 kasrobo kutaswaliwa Isha, 3 kamili tarawehe kwa hewa inshallah, na si chomozi wala usumbufu, tarawehe tu ya nusu ya juzu inshallah, na nusu ya juzu juu ya kuwa ni nusu chache, au kama si nusu ya juzu chini yake, lakini kwa kisomo ambacho ni kile cha kuwafanya watu wasilale. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.